Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1. Karibu sana kwenye awamu ya pili ambapo tunaangazia Tamrini. Mimi naitwa Nancy Okware, naye mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Leo hii mtazamaji, tunazungumza kuhusiana na jinamizi la ufisadi. Je, ni hatua zipi ambazo serikali imepiga ikizingatiwa kwamba kunayo tume ya EACC ambayo inahusika na masuala ya ufisadi na kuangazia tu ni hatua zipi ambazo zimepigwa kufikia sasa. Na hivyo basi kwenye studio leo hii nazungumza naye Bwana Philip Kagucia ambaye ni kaimu mkurugenzi wa masuala ya utoaji mali ambayo imetwaliwa kwa kupitia njia za ufisadi, na vilevile tunaye Stella Mbele ambaye ni kaimu mkurugenzi wa masuala ya maadili katika tume ya EACC. Ni hayo ambayo tutakuwa tunaangazia hapa kwenye studio leo hii. Karibuni sana kwenye studio zetu, angalau tufahamu kuhusiana na zile hatua ambazo tume ya EACC imepiga katika kupigana na jinamizi la ufisadi. Na tukianza nawe Stella, unahusika na masuala ya maadili. Hiki ni kipindi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Tayari tumeona baadhi ya viongozi wakijihusisha na siasa, na kulingana na sheria iliyotolewa ni kwamba ikiwa afisa wa serikali anataka kujihusisha na siasa, basi anajiuzulu na muda tayari umepita. Hatua zipi ama macho yenu sasa hivi yako wapi wakati ambapo tunashuhudia kuna baadhi ya maafisa wa serikali ambao wanaonekana kuegemea upande mmoja wa kisiasa?
Asante Nancy kwa swali hilo. Pengine ningeanzia na kusema ya kwamba sisi kama Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi tuko na jukumu la kutekeleza sura ya 6 ya katiba, na mambo ya uongozi na uadilifu ni mojawapo ya mambo ambayo tunayatekeleza. Umegusia kuhusu mambo ya viongozi ama wagombea viti ambao wanataka kugombea viti fulani. Nafikiri sheria ilikuwa wazi ya kwamba kama unataka kugombea kiti fulani lazima utoke katika serikali, na nafikiria huo muda tayari ulishapita. Sasa kwa hivyo macho yetu sisi kama EACC tunaangazia mambo ya kupiga msasa wale viongozi ambao tayari wamejishajitolea kusema ya kwamba wanataka kuwania viti fulani fulani. So hilo ndio jambo ambalo sisi tunalifanya na pengine labda tutaliangazia zaidi. Labda niseme tu ya kwamba sisi kama EACC, kama tume ya kupambana na ufisadi, jukumu letu sana ni kupatia ushauri tume ya uchaguzi na mipaka kuambatana na hali ya uadilifu wa viongozi ambao wanataka kuchukua nyadhifa mbalimbali. Alafu IEBC ndio imepatiwa mamlaka na sheria ili kuweza aidha kuachilia wagombea hao waendelee na hivyo kugombea hivyo viti au la. So kwa sasa sisi tunashirikiana na tume ya uchaguzi ili kuhakikisha ya kwamba tunapata wale viongozi ambao ni waadilifu.
Naam, ningependa kupata kauli yako Bwana Philip kuhusiana na hilo swala la uadilifu miongoni mwa viongozi. Maanake unapowasikiza baadhi ya Wakenya wana malalamishi ya kwamba pengine kuna yule kiongozi ambaye alikuwa amekumbwa na swala la ufisadi, madai ya ufisadi, lakini kufikia sasa bado wanamuona yuko katika ile safari ya kuelekea debeni. Kama tume ya EACC mnasikia kwamba zile asasi za serikali ambazo mnashirikiana nazo mnafanya kazi kwa pamoja, ama bado kuna ule mvutano ambao unachangia kuwepo kwa baadhi ya viongozi ambao wanashukiwa kuwa wafisadi na bado wamo katika sehemu ama nyadhifa mbalimbali?
Sijui kama nimeelewa swali lako kikamilifu, kwa sababu sisi hatuna habari ya mvutano wowote kati ya mashirika ya serikali, na sisi tunafanya kazi yetu kulingana na katiba, na maneno yetu ama kazi yetu inahusika na maadili na kupambana na ufisadi. Kwa wale ambao wako na kesi, katiba inasema ya kwamba ikiwa wako na nafasi ya kukata rufaa kutoka koti ya chini ya Magistrates Court hadi High Court hadi Court of Appeal hadi Supreme Court, wako na nafasi ya kukata rufaa, hawawezi kuzuiwa Kugombea viti vyovyote. Kwa hivyo sisi tunaandamana na vile katiba imetueleza.
Hivyo basi unasema ya kwamba manake Mbele amezungumza kuhusiana na ile taarifa ambayo mnatoa kwa IEBC, naye IEBC itaamua ikiwa yule kiongozi uko sawa kuwania kiti au la. Hivyo basi unasema ya kwamba ushirikiano umekuwa ni mzuri baina ya yale mashirika ambayo mnashirikiana nayo katika hivi vita dhidi ya ufisadi.
Ushirikiano ni mzuri, bado unaendelea kwa sababu bado tunatumikia serikali moja. Ndio.
Naam. Tuzungumze nawe Stella kuhusiana na hili swala la ufisadi na maadili miongoni mwa viongozi. Ikiwa mmetoa ushahidi wa kutosha, mnahisi ya kwamba mmempata yule kiongozi ambaye anahusika na masuala ya ufisadi na tayari mmewasilisha ile ripoti kule mbele, kuna masuala ya mahakama ambayo inatarajiwa kufanya kazi yake ya kuhakikisha uchunguzi unafanywa, ushahidi unatolewa na kesi inasonga mbele. Unahisi ya kwamba mifumo ya kotini ambayo mara kwa mara wengi wanasema kesi imesalia pale kwa muda mrefu hadi hatimaye wanasema ya kwamba hakuna ushahidi wa kutosha, unahisi ya kwamba EACC pengine inalegezwa na hiyo mifumo ambayo inachukua muda?
Napenda kusema ya kwamba sisi kama tume ni tume ambayo tunatawaliwa na sheria kama vile mwenzangu tayari alivyosema. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba tunatekeleza majibu yetu kuambatana na mujibu wa sheria ambazo zimewekwa. Kwa hivyo sisi tunaangalia ya kwamba pengine kiongozi fulani tunamwona ya kwamba labda pengine kuna kesi ambayo bado tunaipeleleza, pengine iko mahakamani bado haijamalizika, pengine kuna wale wengine ambao kesi zao tayari zilikuwa zimeshaisha. Lakini sasa kwa sababu lazima tufanye majukumu yetu kuambatana na sheria, inabidi tufuatilie vile ambavyo sheria imesema. Kwa hivyo pengine tu tunaweza kusema ya kwamba labda pengine koti zinaweza kutusaidia ili kueleza kwa kinagaubaga kama tunaongea kuhusu mambo ya kihalifu, the criminal threshold and the ethical threshold, kiwango kile cha maadili, pengine kunaweza kuwa na tofauti kati ya hayo mawili, ndio iweze kutusaidia sisi kupambana na hili janga la kutokuwa na maadili katika ofisi za serikali. So nafikiri hapo tu ndio pengine tumefikia, na najua tayari kuna kesi ambazo ziko mahakamani ili kuhakikisha ya kwamba kuna uhakika ya kwamba tunaangalia mambo ya kihalifu ama tunaangalia mambo ya upotovu wa kimaadili wakati ambapo tunapeleka majina ya wale ambao wanataka kugombea viti fulani fulani.
Bwana Philip, unahisi kama tume unapowasikiza Wakenya mara kwa mara wanapoulizwa changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo kama taifa ama yale ambayo wangependa kuona yanaangaziwa zaidi, unasikia wakizungumza kuhusiana ufisadi umekithiri, ilhali tume ya EACC iko pale, kuna hatua ambazo mmepiga pale. Je, hakikisho lenyu ni lipi kwa Wakenya ya kwamba bado mambo yanaendelea shwari na ya kwamba ile mifumo wawe na imani ile wanasema kwa kimombo trust the process?
Hata kabla niingilie hapo, ningependa kurejea palipo mwenzangu umewachia. Wajua, katiba yetu inalinda haki za Wakenya wote, hata wale ambao wameshtakiwa mahakamani, na kwa sababu tunafuata sheria, wakiwa pale mahakamani tunataka tufuate hatua zote za pale kotini ili hukumu ikitoka iwe ni hukumu ya haki. Na sioni changamoto kubwa sana isipokuwa tu zile vitu za kawaida wanasema resources. Kwa mfano pengine hakuna majaji wa kutosha, pengine hakuna wachunguzi wa kutosha, lakini hizi ni shida ambazo zinakumba idara zote za serikali. Lakini hata hivyo tumekuwa tukifaulu kule mahakamani, tumekuwa tukiwafunga watu wengi sana wamehukumiwa kwa zile kesi ambazo tumekamilisha kwa miaka 5 na ni zaidi ya kesi 300, ni kama 63% ya watu ambao wamehukumiwa kwa visa vya ufisadi. Kwa hivyo process bado iko na tungeomba Wakenya waiamini hiyo process, na zaidi ya kuwahukumu watu pia tunajaribu kurejeshea Wakenya mali ya umma, na ndio kwa maana uliangalia kwenye vyombo vya habari wiki iliyopita, tulikuwa na sherehe pale kwenye ikulu ya Nairobi na tukarejesha hati 39 za kumiliki ardhi na ni vipande vya ardhi kutoka sehemu mbalimbali humu nchini. Kwa hivyo tumekuwa tukipiga hatua kubwa kubwa na tunafurahi na mwendo ambao tuko nao.
Tutakuwa tunarejea kwenye hilo swala, manake wewe unahusika na masuala ya kutoa ile mali ambayo imechukuliwa kupitia njia za kifisadi. Kuna mengi ya kuangazia hapo, manake kuna zile hatua ambazo tayari mmepiga, tutakuwa tunaangazia. Lakini nikirejea kwako Stella tu kwa kifupi kuhusiana na maadili miongoni mwa viongozi na imani ya Wakenya kwa tume ya EACC na yale ambayo mnatekeleza. Unapata ya kwamba mmezungumza kuhusiana na mahakama kutumika vyema, kuna ule mfumo, ikiwa mnampata mtu ambaye anashukiwa lazima mfumo ufuate ambao unastahili. Kwa yule Mkenya wa pale chini, kumekuwa na malalamishi kutoka kwa baadhi ya kwamba wale samaki wadogo, ikiwa nitatumia hilo neno, ndio ambao wanafuatiliwa sana na tume ya EACC, ilhali wale ambao wanafanya makosa makubwa pengine wanakwenda bila kuchukuliwa hatua yoyote. Kauli yenu ni ipi kama EACC?
Nancy, unaposema samaki mdogo sijui unamaanisha nini?
Mwananchi wa kawaida, manake wanasema small fish.
Okay. Kwa sababu ninajua kuna kesi ambazo zilimalizika hata zinahusu MPs, sitting MPs.
Naam.
Tuko na kesi za magavana. Tuko na kesi za cabinet secretaries ambazo ziko kotini. Kwa hivyo wakati Wakenya wanaposema kuhusu samaki mdogo ndio ambaye anaangaziwa zaidi, hiyo halina ukweli. Hatubagui wakati ambapo tunapeleleza visa vya ufisadi. Kwa hivyo tuko na kesi nyingi kubwa kubwa zinazohusu watu walio na nyadhifa kubwa kubwa serikalini. Na la muhimu ni kwamba Mkenya ajue ya kwamba hata yeye pia ako pia na nafasi ya kuweza kuchangia hili swala la ufisadi, sio tu kunyoshia mkono EACC. Sisi ni tu moja ya taasisi ambazo tunashughulikia mambo ya ufisadi. Mkenya ako na nafasi mwanzo, wakati huo ambapo tunaenda katika kupiga kura, wahakikishe ya kwamba wanachagua, wanahakikisha ya kwamba wanapigia kura yule kiongozi ambaye hana dosari. Na hiyo ni information ambayo sisi kama tume tutakuwa tukiipatiana, tukisema ya kwamba huyu pengine tuko na kesi yake ya ufisadi. Kwa hivyo wakuwe macho, wahakikishe ya kwamba wale ambao wanawachagua ni wale tu ambao hawana dosari lolote ya kifisadi.
Naam, umezungumza vyema kuhusiana na Mkenya kuwa na ile nafasi, manake wengi wanafahamu ya kwamba kiongozi fulani ana doa, lakini bado manake wanakwenda na kumpigia kura. Hivyo basi pia Mkenya ako na ile nafasi ambayo anastahili kuwa nayo katika vita dhidi ya ufisadi. Ningependa Bwana Philip tuzungumze kidogo kuhusiana na hatua ambazo mmepiga kama EACC na hususan hili swala la kutoa mali ambayo imeibwa kupitia njia ambazo hazistahili. Kufikia sasa hivi tangu mlipoanza huo mfumo, unaona ya kwamba hii njia imekuwa na manufaa yepi? Kwa sasa hivi unaweza kusema ni mali kiasi gani ambayo imetwaliwa kwa njia na kurejeshwa kwa wamiliki halali?
Nancy, hata kabla nianzie hapo, ningependa kutaja ya kwamba zaidi ya wabunge na mawaziri, pia kuna magavana 9 ambao wako mahakamani kwa sasa tukiongea, including magavana wawili wa mji huu wa Nairobi. Kwa hivyo pale hakuna swala la small fish. Hawa watu ukiwaangalia ni watu wazito wazito, ni vigogo kweli. Na tukirudia kwa swala la kurejesha mali, Nancy, wajua madhumuni ya mfisadi yeyote ni kupata mali kwa njia isiyo halali. Na
Nitakukatiza tu, tutakuwa tunaendelea. Na basi kufikia hapo ndio tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Hapa kwenye studio tulikuwa nazungumza naye Stella Mbele ambaye ni kaimu mkurugenzi masuala ya maadili katika tume ya EACC. Vilevile tumekuwa naye Philip Kagucia ambaye ni kaimu mkurugenzi wa masuala ya utoaji mali iliyochukuliwa kwa njia za kutumia ufisadi. Na basi kufikia hapo, mtazamaji, kutokana na muda itabidi tumetamatisha, lakini taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Kwa heri.